Matangazo kupitia mtandao wa YouTube TV47 Live, tuandamane hadi tamati. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amesema kuwa yuko tayari kufanya kazi na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, akimhimiza kujiunga naye pamoja na wanasiasa wengine wa upinzani katika juhudi za kuweka upinzani mkali dhidi ya Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wito wa Gachagua unajiri saa chache baada ya ule wa kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua. Gachagua akiongezea kuwa hatua hiyo itakuwa picha chanya katika safari ya kisiasa ya Raila. Moige William na kina cha taarifa hii.
Rigathi Gachagua anasema kuwa mlango hujafungwa kufanya kazi na Raila Odinga katika juhudi za kumng'oa ofisini Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu ujao. Aliyekuwa naibu rais akimwambia Raila kuwa urafiki wake na Rais William Ruto ni wenye sifa hasi kwake.
Mzee wetu ako na credentials yake, tunaweza fanya kazi na yeye akitaka.
Katika mahojiano na vyombo vya habari vinavyotangaza kwa lugha ya Kikamba, Gachagua ameeleza kuwa urafiki kati yake na Kalonzo Musyoka, Martha Karua na Eugene Wamalwa ni kwa ajili ya kuweka upinzani mkali dhidi ya serikali ya Rais William Ruto na kuongeza kuwa mchango wa Raila katika mpango huo utakuwa na ushawishi kwa kiasi fulani.
Zile kura alikuwa nazo ndani yake iko kura mingi sana ya Kalonzo Musyoka, hiyo itakuwa imeondoka. Pale Kisii imeondoka. Pale kwa mlima alikuwa na kura 1.1 imeondoka. Kwa hivyo hakuna kitu kubwa sana atapelekea Rais William Ruto.
Hata hivyo, Gachagua amepuuzilia thamani ya Raila kwa kumuunga mkono Rais Ruto ambaye alimuunga mkono katika jaribio lake la hivi karibuni la kugombea nafasi ya mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika.
Kila mtu ya payslip na payslip holders ni karibu 3.5 million wamemuondokea rais. Hii watoto wetu wa Gen Z ambayo watachukua kura karibu 9 million hawako na yeye. Hata Raila akimuunga yeye mkono tutamshinda. Mimi nataka nikwambie,
Mbunge huyo wa zamani wa Mathira pia amewarai wakazi wa Ukambani kujiunga na eneo la Mlima Kenya, akisisitiza kuwa umoja wa jamii ya Gema utahakikisha ushindi wa uhakika katika uchaguzi wa mwaka 2027. Wakati huo huo, kufuatia kuondolewa kwake, Gachagua asisitiza kuwa ushawishi wake wa kisiasa nchini bado uko.
Hii impeachment ndio imenipatia umaarufu zaidi kuliko vile nilikuwa. Hata mimi nashukuru Ruto kwa kunifukuza, kwa sababu sasa ile ushawishi niko nayo iko hali ya juu sana.
Gachagua ametoa wito kwa wapiga kura Ukambani kuungana na maeneo mengine nchini ili kuongeza idadi ya kura zitakazomtoa Rais Ruto katika Ikulu. Mwege William, TV47.